Takriban watu 31 wameripotiwa kuuawa katika shambulizi la bunduki na visu lililofanywa na afisa wa zamani wa polisi katika kituo cha kulea watoto wa shule ya awali katika taifa la Thailand. Watoto 23 ni miongoni mwa wale ambao wameripotiwa kufariki dunia, na pia mshambuliaji huyo alikuwa amevamia kituo hicho akiwa na bunduki na kisu. Msako mkali ulianzishwa mara baada ya shambulio hilo katika jimbo la Nong Bua Lamphu, kaskazini mashariki mwa taifa hilo. Hata hivyo, habari za hivi punde ni kuwa mshambuliaji huyo pia amejiua. Polisi wanasema kwamba watoto na watu wazima ni miongoni mwa wale waliojeruhiwa. Mshambuliaji huyo aliwapiga risasi na kuwachoma visu watoto na watu wazima. Sababu ya shambulio hilo bado haijafahamika. Ripoti katika taifa la Thailand zinasema afisa huyo alikuwa amefukuzwa kazi hivi majuzi. Polisi wanasema kwamba alionekana mara ya mwisho akiendesha gari aina ya Toyota pickup ya milango minne yenye namba za usajili za Bangkok. Mashambulio kama hayo katika taifa la Thailand ni ya nadra, na mnamo mwaka 2020 mwanajeshi aliwaua watu 21 na kujeruhi makumi ya wengine katika mji wa Nakhon Ratchasima.